Wapendwa wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Jimboni kwetu Dodoma, mwaka kesho tuna tukio kubwa kabisa la kihistoria, maadhimisho ya miaka 75 tangu uwepo wa shirika la masista wa Mtakatifu Gemma wa Galgani, ambalo ni shirika la jimbo. Historia ya uwepo wa shirika hili tunaanza mbali kidogo. Kabla ya vita ya kwanza ya dunia, kuna mashirika kadhaa ambayo yalihusika katika kuinjilisha eneo hili. Walikuwepo ndugu zetu wa Benediktini ambao walikuja mapema kabisa pamoja na Wajerumani. Baadaye wakaja wale wa shirika la Holy Ghost kutoka Kilimanjaro, na baadaye pia wakaja wenzetu wa Consolata. Lakini hali ilibadilika mwaka 1924 lilipokuja shirika lingine la Wapasionisti. Wao walikuja kwa nguvu kubwa kabisa, na kufika mwaka 1937 Roma walitoa idhini kwa hawa ndugu zetu Wapasionisti. Mmoja wao aliyekuwa ndiye mkuu wa shirika wakati ule hapa Tanzania, eneo hili la Dodoma, ambaye alikuwa anaitwa Stanislao Ali Ambrosini, alipewa wajibu wa kuwa msimamizi wa kitume wa eneo hili mwaka 1937. Na huyu baba, moja ya mambo makubwa kabisa aliyofanya ilikuwa kuanzisha shirika la masista wazawa. Kwa hiyo aliwaomba masista wa kutoka Verona, masista wa Mtakatifu Misericordia, kuwa walezi wa shirika hili. Kwa hiyo malezi yakaanza, na ilipofika mwaka 1947 ndipo masista wa kwanza wakaweka nadhiri. Kwa hiyo ukihesabu kuanzia 1947 mpaka mwaka kesho, miaka 75. Sasa basi, tukio kubwa kama hilo linahitaji maandalizi, tena maandalizi makubwa na ya nguvu. Masista wa Mtakatifu Gemma, moja ya maandalizi ambayo wanafanya kwa sasa hivi ni kuandaa CD. CD ambayo itakuwa na nyimbo mbalimbali, na lengo la hiyo CD ni mawili. Kwanza, kuna swala la kiroho, kwa maana ya kwamba kwa kutumia nyimbo zao hizo watakuwa wanamsifu na kumshukuru Mungu kwa yote aliyofanyia kwa miaka 75. Na kama tunavyoambiwa, kuimba ni kusali mara mbili. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, kusali na kumshukuru Mungu kwa kutumia nyimbo. Lengo la pili ni kutushirikisha sisi wengine wote kuwa pamoja nao katika hilo tukio. Tukio kama hilo sio la masista tu, ni wabatizwa wote. Na hakuna njia nzuri zaidi ya kusambaza ujumbe kama nyimbo. Wote tunajua nyimbo inagusa na inasikika kwa rahisi maeneo mbalimbali. La tatu ni kumtangaza zaidi mtakatifu huyu. Mtakatifu Gemma Galgani hafahamiki sana na watu walio wengi. Hata mimi kabla ya kuja Dodoma nilikuwa simfahamu sana, lakini naamini kabisa kwa njia ya nyimbo CD hii ambayo itachezwa sehemu mbalimbali, tutamfahamu zaidi mtakatifu huyu. Tutamwomba na sisi atuombee katika maisha yetu kama tunavyoomba watakatifu wengine, na pia tutafanya mabinti wengi zaidi wamfahamu, na hivyo tutategemea tutapata mito mingi zaidi kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Lakini kiuchumi pia tunaihitaji hii CD. Itauzwa, tunategemea tutapata mapato, na mapato haya tutayatumia kwa namna mbalimbali. Ya kwanza ni maandalizi ya jubilei hii. Wote tunajua kwamba kuandaa jubilei hata kama ni ndogo vipi ina gharama zake. Na basi namna ya kusaidia kupunguza makali ya maandalizi na yote yanayohusikana na hii jubilei ni kupata basi fedha kwa kupitia hii CD. La pili ambalo tunategemea tutumie fedha tutakazopata kutoka CD hii ni kwa ajili ya kujenga kituo Cha kulea watoto wanaozaliwa na akina mama wanaokuwa magerezani. Wote tunajua kwamba akina mama wengine wanapokuwa gerezani wao wanajifungua, wengine wanaenda wakiwa na mimba na hivi. Sasa mama hawezi kukaa gerezani na mtoto baada ya muda fulani. Mtoto sio mfungwa, hastahili kukaa gerezani. Sasa watoto namna hiyo watunze nani? Basi masista hawa, kwa sababu moja ya roho aliyoanzisha Mtakatifu Ambrosi ni kuwa na upendo kwa ajili ya wenye shida, wameona waendeleze utume huo kwa kuwa na kituo cha namna hiyo ambacho kitasaidia watoto hawa. Na la tatu ni wazi, shirika linahitaji fedha kwa ajili ya kusomesha masista, kwa ajili ya matibabu ya masista na kwa ajili ya matumizi mengine. Matumizi ni mengi daima. Kwa hiyo basi, wapendwa familia ya Mungu na watu wote wenye mapenzi mema, niwaombe sisi wote tushiriki katika zoezi hili. Na njia nzuri kabisa ya kushiriki ni kwa kununua hizi CD, kumweleza na jirani yako naye anunue, lakini pia unaweza kuchangia. Tutawapeni namba ya Mkombozi Bank ambayo mnaweza mkaweka mchango wenu kwa ajili ya kuweza hayo yote niliyotaja hapo juu yawezekane. Wapendwa, uzinduzi wa CD yetu utafanyika mwezi huu tarehe 29 katika kanisa kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba asubuhi saa 4 baada ya misa. Karibuni kwa wingi tuje kuona tukio hilo na tujitayari kununua CD zetu. Basi wapendwa, niwaombe tuendelee kuwaombea masista hawa wafanikiwe katika hili, lakini pia kuliombea jimbo, kwa sababu tunapoongea kuhusu masista Mtakatifu Gemma tunaongea kuhusu pia jimbo la Dodoma ambalo msimamizi wake ni Mtakatifu Gemma wa Galgani. Wengi wanafikiri ni Mtakatifu Paulo wa Msalaba kwa sababu kanisa kuu liko chini ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Paulo wa Msalaba ni mwanzilishi wa shirika la Mapasionisti ambao wameanzisha jimbo hili, na wao wakampa Mtakatifu Paulo wa Msalaba heshima ya kanisa kuu, lakini msimamizi wa jimbo anabaki kuwa Mtakatifu Gemma wa Galgani. Wapendwa, niwashukuruni sana na niombe tushirikiane wote katika kuhakikisha tukio hili kubwa la kihistoria linafanikiwa na Mungu anapata utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo.